Agizo hilo amelitoa katika mkutano wa hadhara kata ya Berege wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma wenye lengo la kujadili hali ya uharibifu wa mazingira ikiwemo ukataji ovyo wa miti ya asili uliokithiri katika kata hiyo.
Mnisaidie kupitia serikali za vijiji, watafuteni hao waharibifu wa mazingira tuwapate. Mimi nina orodha tayari, nikimaliza mikutano yangu hii nitaianza. Jamani, jamani, waelezeni ndugu zetu hao wanaoharibu mazingira. Jamani, kwa nini uachane na familia yako? Familia inakutegemea, unatakiwa ukae na familia yako, mfanye maisha yenu. Sasa wewe unatuchokoza, kuchukua utaacha tena familia yako inasumbuka sumbuka. Na muwakataze wanaoharibu mazingira, wakome tabia hiyo, tutaharibia maisha yao.
Awali akielezea kero zinazowakabili katika kata hiyo, Hussein Kamwaga pamoja na diwani wa kata ya Berege Baraka Habari wamesema kero kubwa iliyopo ni ukataji wa miti, hali ambayo imesababisha uoto wa asili kuanza kutoweka kwenye milima ya Berege, ambapo pia kuna changamoto ya upatikanaji wa maji kwenye eneo hilo.
Uharibifu wa mazingira kwa kweli umekithiri kiasi cha kutosha, kwa sababu milima hii kama mnavyoiona, sisi wenye mashamba ya chini hatuwezi kufaidi kabisa, mashamba yetu yatakufa. Halafu vile vile tunaweza tukapata mafuriko yakazidi kutushambulia na familia zetu. Kwa kweli, ndugu mkuu wa wilaya, kwa hilo naomba liwe mbele yako, ukaendelea kuwafanyia kazi hawa watu wanaotuharibia mazingira namna hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangaza macho yako katika milima hii ya kata ya Berege imeharibika kwa sehemu kubwa. Niwapongeze ofisi yangu ya mtendaji wa kata, wamenipa ushirikiano nilivyoagiza, wamefanya operation mara kadhaa. Ofisi yako inatambua hilo, lakini nilikuwa naomba nguvu zaidi. Tunapoenda kufanya operation hizi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna changamoto mbalimbali ambazo watendaji wangu wanakutana nazo. Kwa hiyo kwa ofisi yako niombe iweze kuangalia namna ya kutupa nguvu kuhakikisha tunalinda misitu hii na milima hii ya kata ya Berege ili tuwe na mvua za uhakika na za kutosha katika wilaya yetu na kata yetu ya Berege kwa ujumla.
Kutoka mkoani Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.